TV bora ya maadili inayotupa tupa ya kheri, hivyo nyote mujue hili TV Al Haajar.
Naam, tukizidi kuendelea katika kipindi chetu kwa siku ya leo, tumeweza kubahatika wakati tunaendelea na mazoezi, gavana wa kaunti ya Mombasa ameweza kutia kambi katika gym hii. Hivyo tupate mawili matatu kutoka kwake kuhusiana na swala zima la umuhimu wa mazoezi. Gavana wangu Abdulswamad Sharif Nassir, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Vipo, mzima wa afya wewe?
Alhamdulillah.
Hapa unafanya nini haswa katika eneo hili?
Lazima sio?
Naam.
Ikiwa hutojichunga wewe mwenyewe utachunga vipi watu? Lazima kidogo uhakikishe ya kuwa mwili wako uko sawa, afya yako iko sawa, ndio uweze kuhudumikia.
Naam. Aha.
Wazo langu na rai yangu, pendekezo langu,
Naam.
maradhi mingi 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 yanaepukika, na gharama ya kuepuka maradhi ni ndogo kuliko gharama ya watu kuanza kujitibu.
Naam. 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 Naam.
Umri wa sasa sio wa jana, chakula cha sasa sio kile cha jana.
Naam.
Stress zile ziko katika maisha za jana sio zile ambazo kwamba ziko sasa. Bila binadamu kuhakikisha ya kuwa ameangalia afya yake, hata usijifikirie wewe mwenyewe, fikiria yale majukumu utakayoacha nyuma.
Subhanallah, maneno mazito. Kwa hivyo fikiria majukumu. Usipojiangalia ina maana pia utakwenda kitandani mapema. Kwa hivyo ni muhimu angalia. Kwa wakazi wa Mombasa, especially vijana, unawashauri nini kuhusiana na swala zima la mazoezi, vijana wakikutazama?
Katika ujana wangu mimi mwenyewe nilikuwa si mtu wa mazoezi, lakini ikiwa nikiulizwa jambo lile ambalo kwamba natamani ningelikuwa nafanya katika utoto, ningetamani katika utoto wangu ya kuwa nimeregea katika ama nimeanza katika maisha ya mazoezi. Nataka kuwapatia mfano, na hili ni jambo, sababu ya kulisema ni ili iwe ni dawa na iwe ni funzo kwa wengine. Kabla sijaingia katika maisha haya ya kuangalia afya yako, ilikuwa ndani ya gari yangu lazima kuwe kuna dawa za acidity, kuwe kuna dawa za nini, kuna saa zote ni vichwa vya kuuma, ma heartburn mingi.
Subhanallah. Naam. Heartburn hizo. Naam.
Lakini yote haya yanapotea ukiangalia tu mwili wako. Si lazima uwe wenyewe wanaposema kuwa uwe Schwarzenegger, lakini
Uwe physical fitness.
na mwili wa binadamu umeumbwa hivyo ya kuwa pale moyo unapopiga, unapotoka jasho, ni kwa unapeleka salamu ya kuwa ni lazima na binadamu yuko hai.
Kuna jambo ambalo mashallah linanishangaza, maana nakutangulizia kukuambia mashallah. Linanishangaza ni kwamba watu wanasema wao tuko busy. Nina uhakika sahihi katika top 5 watu ambao wako busy katika huu mji ni wewe, kwa sababu mji mzima unakutazama wewe.
Yeah.
Una manage vipi time na huo ubizi wako?
Ikiwa mkutano wangu utaanza saa 2 asubuhi, basi nitaingia mazoezi nikishamaliza tu baada ya swala alfajiri. Hivi sasa hivi nia na madhumuni ilikuwa niingie mazoezi baada ya mkutano wangu ambao ulikuwa uwe ni asubuhi. Mkutano wa asubuhi umeahirishwa, ulikuwa ni katikati ya asubuhi. Nikaamua kuingia saa hizi. Kwa hivyo unajibalance tu binadamu.
Kwa hivyo hakuna sababu ya kutoa ati kama ni mtu yuko busy basi ulikuwa ni wewe ndio wa kwanza kuwa busy. Kama ubizi unakwepesha mtu kuja mazoezi, wewe ulikuwa wa kwanza kukwepa.
Hakuna story kama kuwa busy. Fanya mazoezi boss.
Nimekushukuru sana. La ziada mwisho ni langu binafsi kama Alamin Somo. Maneja wangu tuliwahi kuweza kutaka kuandaa pambano baina ya mimi na yule Mtanzania, Mkenya wa kutoka Mombasa, mimi ni bondia, na yule Mtanzania Mandonga. Kwa bahati mbaya sponsor huyu maneja wangu alijaribu sana, lakini masponsa hakujitokeza.
Kwa hivyo lile pambano likasitishwa sababu ilikuwa hakuna sponsor. Mimi naiomba kaunti ya Mombasa wakiwa jamaa wanakutazama, je, tutakushukuru by December ikiwa utaweza kulisponsor hili, yule Mtanzania na Mkenya kijana wa nyumbani tuweze kutuangana hapa hapa ndani ya nyumbani.
Si ahadi tunaotoa, lakini yanategemea uwepo kwanza wa bajeti, lakini nimekuambia pale mbeleni ya kwa wacha tuiangalie, tuangalie gharama yake ni vipi. Ikiwa ni jambo ambalo litawezekana, tutasaidiana inshallah.
Shukrani sana, uwe na wakati mwema. Ni gavana Mombasa huyu Abdulswamad Sharif Nassir. Wataangalia kama kaunti ya Mombasa ikiwa ni jambo litawezekana, basi natuma salamu kwa Karim Mandonga popote pale alipo, namwambia ajitayarishe. Gavana kisha lipitisha tu ataalikwa rasmi hapa tuje tupambane. Kwa hivyo Karim Mandonga, salamu zikufikie, nakwambia nakutaka, na kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu nitakutandika nikunyamazishe, ujue Mombasa hakuna watu wa kawaida. Lamin Somo, hii ni Al Haajar TV. Salamu kwa Mandonga zifikisheni, na muhitaji sana ni mnyoroshe.
Al Haajar TV imetujia, hii ni yetu Al Haajar.